Na nianze na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita, na nataka niseme awamu ya sita haikutokana na uchaguzi, haikutokana na chama chengine cha siasa, imetokana ndani ya Chama cha Mapinduzi, imetokana na uongozi uliokuwepo awamu ya tano. Awamu ni maneno tu, kugawa, huyu alikaa, huyu alikaa, lakini mambo ni yale yale. Kwa maana hiyo niseme mwelekeo wa awamu ya sita ni kuendeleza mengi mema, kudumisha mema yaliyopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mema mapya. Na ndiyo maana halisi ya kauli mbiu yangu ya kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Sio kazi inaanza sasa, hapana. Kazi ilishafanywa, tunaendelea. Lakini nitumie fursa hii kueleza japo kwa ufupi vipaumbele vya serikali ambayo ninaiongoza. Moja, tutaendelea kuenzi tunu za taifa ambazo ni kudumisha amani, umoja, mshikamano, uhuru au uhuru wa nchi yetu na mipaka yake, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini mbili, tutaendelea na jitihada za kukuza uchumi mkuu na kuutafsiri katika uchumi wa watu ili kupambana na kuondokana na umaskini. Tatu, tutaendelea na jitihada za kupambana na rushwa, uhujumu uchumi, wizi, ufisadi na ubadhirifu na upotevu wa mali za umma. Nne, tutaendelea kuimarisha nidhamu na uwajibikaji kwenye utumishi wa umma huku tukisimamia mageuzi katika utumishi wa umma na kutazama maslahi ya wafanyakazi. Tano, tutaendelea kuimarisha na kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii ikiwemo utoaji wa huduma bora za afya kwa wote, mfumo thabiti wa elimu unaofundisha elimu lakini elimu ya ujuzi kazi na ubunifu, lakini pia upatikanaji wa maji safi na salama kwa wote. Sita, tutaendelea kuimarisha misingi ya utoaji haki, usawa, uhuru na demokrasia nchini. Lakini jengine, tutahakikisha tunakamilisha miradi ya kimkakati na kielelezo yote pamoja na kuangalia uwezekano wa kuibua miradi mipya. Tutaboresha mazingira ya biashara kwa kutekeleza kikamilifu lile jambo letu la blueprint. Lakini vile vile mazingira wezeshi na rafiki kwa wafanyabiashara wadogo na wajasiriamali. Tutaboresha mazingira ya uwekezaji kuvutia mitaji kutoka nje kwa maana ya utekelezaji wa Tanzania ya viwanda. Lakini pia tutaendelea kukuza mahusiano yetu kimataifa. Ndugu zangu, katika yote mambo 10 nadhani niliyoyataja, yote haya yalikuwa yanafanyiwa kazi katika awamu ya tano na awamu ya sita tunaendelea nayo. Kitakachoendelea hapa ni kuboresha hapa na pale. Na ndio maana mmeona wakati nimeunda baraza la mawaziri ni wale wale, nimewazungusha tu, huyu nenda huku nenda, kwa kuboresha utendaji na kukuza ufanisi wa mambo.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy, na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.